Fanya survey maeneo yote kubaini.
Shindwa.
Kimbie, usikimbie. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Shindwa.
Ngoja, usikimbie, usikimbie. Usikimbie, usikimbie.
Ni tukio la ajabu ambalo linaendelea wilayani ya Arumeru, kata ya Imbaseni, katika kijiji cha Kiwawa mkoani Arusha. Mawe makubwa kwa madogo yakirushwa katika paa za nyumba na hata katika mikusanyiko ya watu, huku anayerusha mawe hayo akiwa haonekani, ikidaiwa ni kutokana na imani za kishirikina. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Gadi Elektomari.
Kwa jina naitwa Gilbert Nko, ninaishi mtaa huu hapa. Kuna hali fulani imetokea hapa ambayo ni ya taharuki. Mawe yameanza kurushwa karibu wiki na nusu sasa. Mawe yanarushwa lakini hatuoni yanakotokea. Tumejaribu kufanya, tumejaribu kupambana usiku, tunajificha kwenye mahindi, tunajaribu kubaini anayerusha, lakini jiwe linarushwa lakini hatumuoni. Sasa hii hali imekuwa ni hatari kwa sababu tunapigwa mawe, nyumba zimeharibika.
Hebu tuambie mawe hayo yanaanza kurushwa muda gani na wewe kama wewe yamekudhuru pengine?
Mimi haya mawe yamenizuru. Kwanza kwa siku ya leo nilikuwa nimetoka bombani kuchota maji, ninatembea nikasikia jiwe limeanguka kwenye kichwa changu likanipiga kichwani. Sehemu ya nyuma hapa.
Ehe.
Jiwe limenipiga hapa.
Kwani hapo karibu pale hapakuwa na vichaka maybe pengine mtu alikuwa amejificha hapo?
Hapana.
Geuka niangalie.
Tulijaribu kuangalia sehemu ambako mawe yanatokea hatujaona. Tunashtukia tu jiwe limedondoka. Lakini muhusika anayerusha, kwa maana anayefanya huo uhalifu, kwa kweli hatujamuona. Tunashangaa tu jiwe limedondoka hapo mbele, kwenye mbele yako.
Haya mawe yanarushwa sasa katika maeneo nyumba ngapi?
Hapa kuna nyumba takriban kama nyumba 9 hivi zinarushwa mawe. Ndio.
Na haya mawe yanakuja kwa mfumo gani? Yaani kwa kama
Hayo mawe yani unashtukia tu limedondoka juu ya bati au limedondoka mbele yako. Na hayo mawe wakati fulani yanakuwa madogo madogo, mengine ni ya changarawe, lakini wakati fulani yanakuwa ni makubwa sana kiasi kwamba likimshika mtu linampasua kichwa kabisa.
kwenye hili unahisi nini wewe kama wewe?
Sisi kama jamii tumejaribu kukaa hapa, tumejaribu kukaa chini na kufanya uchunguzi. Lakini wananchi walio wengi wanajaribu kuhusianisha hili tatizo na masuala ya kishirikina. Kwa sababu ni pale ambako tumejaribu kufuatilia usiku, tumejaribu wananchi wa mtaa huu tumejaribu kujipanga, tumetengeneza timu ya kuhakikisha pengine tungembaini huyo mtu. Lakini jitihada zetu baada ya kukwama sasa, watu wengi sasa kutokana na jiwe linavyorushwa alionekani limetokea wapi na anayerusha ni nani.
Okay, labda katika nyumba hii imeleta madhara wapi na wapi?
Katika nyumba hii ni kama unavyoona hapo limepasua kioo cha jirani yetu hapo. Ndio. Na kwenye bati huko wamerusha, ametoboa mabati. Kwa kweli haya mawe yameleta madhara makubwa sana kwa mtaa wetu.
Kuna baadhi ya mbao sasa kwenye madirisha inaashiria nini hasa?
Hizi mbao kwenye madirisha ni kama unavyoona hivi, ni kwamba ni mtu anajaribu kujilinda ili hata kwamba jiwe likirushwa labda lipige mbao lisiende kuleta madhara kwenye kioo. Serikali haiamini uchawi, lakini basi kama polisi wangekuja wenyewe wajionee situation ya mtaa wetu jinsi ilivyo.
Okay.
Kwamba tumejaribu kwenda kule lakini hawajatupa ushirikiano sana, ila wametuambia kwamba sisi tuunde vikosi jamii, polisi jamii, tukimbaina anayerusha basi tumpeleke kwenye vyombo vya sheria.
Sasa umesema mawe yanaanza kurushwa wakati gani?
Mawe yalianza kurushwa yanaanza kurushwa saa 12 na dakika 45 hivi mpaka saa 4 usiku.
Za jioni.
Alafu yanaanza tena saa 11 alfajiri. Na kwa jana hali isiyo ya kawaida yameanza kurushwa mpaka mchana, na leo hii yamerushwa mchana kutwa kabisa. Sasa utaangalia mtu anarusha mawe mchana, mchana kabisa, angekuwa ni mtu wa kawaida kweli, si angeogopa, maana mchana anaonekana. Tumejaribu kufanya survey maeneo yote kubaini.
Shindwa.
Kimbie, usikimbie. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Shindwa.
Ngoja, usikimbie, usikimbie. Usikimbie, usikimbie.
Umejionea jiwe limerushwa ukiwepo.
Ile hasa tunalitafsiri vipi? Kwa sababu mimi kama kwa kweli imenishtua kabisa.
Kwa kweli sisi kama wananchi hili swala tumeona tu tumkabidhi Mungu.
Pengine hamna mtu ambaye mmemkosea kweli kwenye huu mtaa, pengine yeye anaamua kufanya.
Hapana. Haiwezekani tukawa tumemkosea mtu kwenye huu mtaa, watu wote hawa, nyumba zote zaidi ya 8. Hapana.
Yani hata ukiwa unatembea, ina maana ni kwamba tunaona kama linatoka umbali, kwa hiyo linakuja kuishia kwako pale ambapo linakuja kudondokea, lakini yanaonekana yanakuwa na umbali mrefu. Ya, ndio inayosababisha hali hiyo. Yaani sisi tunahisi kama ni hali ya kishirikina au kuna mizimu kwamba kuna kitu wanahitaji. Kwa hiyo katika hiyo hali ndio haya yote yanatokea. Lakini sisi tunaamini kwamba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu haya yote yatapita. Kwa hiyo tuna mkakati wa kukaa na kufanya maombi. Tuwaite watumishi na sisi wenyewe tuendelee kuomba.
Mawe yameanza ni kama wiki hivi na siku zimepita. Yalianza kama mchezo mchezo hivi, mnasikia jiwe moja mnapotezea tu, jiwe moja mnapotezea. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, kiukweli yani mawe yani yamezidi sasa, yani mnakaa tu mnashtukia mara dirisha limegongwa batini hivyo.
Sasa umekuwa ukishinda hapo nyumbani, sasa uogopi labda mimi?
Kiukweli uoga upo, yani unaogopa tu, lakini sasa utafanyeje? Inabidi tu ufunge milango nyuma na mbele, afu zeni unakaa ndani. Utasikia tu muda mwingine anarushwa mawe makubwa sana, yani kiukweli kama una moyo mdogo unashtukia umeanguka. Lakini ndio hivyo tena, unajikaza tu. Mfano kama we mwenyewe ulivyo umeona mwenyewe ulivyokuwa unajaribu kuoji pale, umejionea mwenyewe jiwe lilivyogongwa. Kwa hiyo kama we mwenyewe upo ndani, hata kama ni mtoto wa kiume, kwa kweli haina nanilia kusema eti unaweza ukajikaza, yani kiukweli ni kumwomba tu Mungu. Mimi ninavyohisi ni nguvu za giza tu, maana hakuna kingine, japo serikali haiamini nguvu za giza, lakini kiukweli hili tushirikishe tu wachungaji, wazee wa kanisa na maaskofu wasimame katika hili.
Kwa jina naitwa Ernest Parmeno Pallangyo, mwenyekiti wa kijiji cha Kiwawa. Tuko hapa kwa ajili ya mawe yanayorushwa katika maeneo haya. Imekuwa kama taharuki, mawe haya yaonekana yanakotokea. Tuko hapa kupeleleza na kuangalia ni jinsi gani, maana wananchi wanapata tabu kwa kweli kwa kuhusiana na mawe yanayorushwa mahali hapa.
Wanadai mawe yanatokea wapi hasa?
Kiuhalisia hayajulikana yanakotokea. Yes.
Wanadai ni nini hasa kwa taarifa tu za awali?
Siwezi kusema hilo kwa sababu ni mambo ya kiimani. Kwa mazingira tuliyoangalia, so tumepeleleza kwenye mahindi, kwenye miti, lakini hayaonekana yanakotokea.
Shuhudia madhara kiasi gani katika eneo hili?
Madhara yapo. Maana changamoto hata watoto kukaa nje haiwezekani, unajifungia ndani. Baadhi ya watu wamepigwa mawe kichwa. Hata mapaa mengine yameharibika. Wito wangu mimi ni cha msingi ni kuomba sana. Tumuombe Mungu sababu mambo ya kiimani lazima tumshirikishe Mungu kwenye haya. Inawezekana tukayamaliza.
Liko wapi?
Hili hapa, hili hapa.
Kwa damu ya Yesu.
Sijui limetokea wapi.
Mbona
Limenigonga hapa. Limenigonga hapa.
Nimekugonga wapi?
Hapa.
Mbona ni maajabu sasa?
Ni maajabu. Ni vitu, ni mambo ya kufikirika haya. Mambo ya ni maajabu.